Mimi nimekuja kufuata huduma ya hati ya kiwanja changu. Na nipo hatua ya mwisho, kimsingi najisikia amani kwa sababu nilikuwa nimekaa na offer letter ambayo kimsingi inaweza ikafika mahali ika expire. Lakini sasa naweka kupata hati yangu kwa ajili ya shughuli nyingine za siku za usoni. Na kimsingi mambo yanaenda vizuri kwa sababu kila anayefika pale anapata huduma yake kulingana na anavyokuwa amejiandaa kwa zile dokumenti zake. Kwa hiyo huduma ziko vizuri. Wanaendesha mambo yao vizuri kwa sababu unapofika kuna reception, unapokewa pale, unasikilizwa, unafanyiwa usajili, unaenda hatua ya pili mpaka mwisho, na kimsingi hakuna usumbufu.
Kuna mambo mengine sisi tulilipa kama fidia viwanja, vingine wamewapa watu kwa kuwapa hati miliki kwenye maeneo ambayo tulilipwa fidia na wakati ni mali yetu, lakini kazi wanayoifanya ni nzuri na watu wote ambao waliopo hapa wanahudumiwa kama kawaida na wanafurahi na kazi inaendelea vizuri.
Tulitangaziwa kwamba tuje kwa ajili ya kupata hati za ardhi na tumefika hapa. Baada ya kufika, kwa kweli huduma ni nzuri, tumehudumiwa. Sikuja muda mrefu sana, yani ndani ya nusu saa, dakika 45 unakuwa umeshasaidiwa. Nimeshafanikiwa kupata hati, hivyo nitaipata hati yangu kwa siku ya kesho, meneja atanipigia simu. Yaani wito wangu ni kwamba wakisikia matangazo ya ardhi au ukishaenda ardhi ukapata kiwanja, kumbuka kufuatilia upate hati. Hati ndio kila kitu kwenye msingi wa viwanja vyetu.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kuandaa hati zangu za nyumba zangu. Na huduma kwa kweli ni nzuri. Hakuna ambaye ameshindwa kupata au ambaye amechelewa. Kila mtu amekuja kama alivyokuja, labda wale ambao wamepuuzia. Kwa kweli tunaendelea vizuri na kazi na kwenda vizuri. Changamoto kwa kweli hazipo. Changamoto hazipo, ni mtu tu akifika anahudumiwa vizuri sana.
Leo zoezi tunaloendelea nalo tunatoa hati kwa maana kwamba wananchi tumeamua kuwafuata wenyewe. Na wewe utaona kwamba mwitikio wa wananchi jinsi ulivyokuwa mkubwa. Mwanzoni zoezi hili tulikuwa tunafikiri labda litakuwa na watu wachache, lakini unaona kabisa jinsi wananchi ambavyo wamemiminika kwa sana. Jambo ambalo tumejifunza kwa maana kwamba pengine wananchi hao walikuwa wanasumbuka sana kwa kufata mtumishi na wataalamu mmoja mmoja, lakini tukaona kwamba tuwafate sisi wenyewe. Na zoezi hili tumeanza katika eneo hili, lakini tutaenda na maeneo mengine yote mtaa kwa mtaa. Kikubwa sana ambacho tumekifanya ni kwamba wananchi hawa karibia zaidi ya miaka 10 walikuwa tayari walishalipia viwanja vyao, lakini walikuwa wanamiliki kwa kutumia zile tunaweza tukasema kwamba demarcation, kwa sababu maeneo yao yalikuwa hayajakamilika upimaji. Kwa sasa jitihada za ofisi ya kamishna wa ardhi au ofisi ya ardhi mkoa na wizara kwa ujumla, tukahakikisha kwamba maeneo haya tunawatoa wananchi kwenye umiliki wa muda, sasa tunawaleta kwenye umiliki wa muda mrefu. Kwa ndo maana namba ambazo walikuwa wanazimiliki toka awali, maana yake hizi namba zimebadilika na sasa wamekuwa na sifa ya kupata hati. Kwa sasa tukaona kwamba kwa namna ambavyo wananchi hao wamekuwa wamehangaika kwa muda mrefu, tukaona sasa na sisi sasa tuchukue jukumu la kuwafuata maeneo ambayo halipo, na unaona kabisa mwitikio mkubwa ambavyo umefanyika. Kwa hiyo sasa tuna imani kwamba ndani ya siku 3 hao wananchi wote watakuwa wamepata hati, kwa sababu wataalamu wote sote, ndio maana unaona tupo tukijumuisha wataalamu kutoka kwenye ofisi ya kamishna wa ardhi, lakini pia tukijumuisha na wataalamu kutoka kwenye ofisi ya manispaa. Kwa hiyo ofisi yote imehamia Ilembo na Kasimba. Yaani kinachobadilishwa ni namba tu ni namba ya kiwanja ndio inabadilika, lakini ile eneo lake kwa maana ya sehemu inabaki ile ile. Yaani kilichobadilika ni kwamba walikuwa na namba zile za muda, sasa hivi wamepata namba ambazo zimeidhinishwa na mkurugenzi wa upimaji na ramani. Kwa hiyo tunaposema kwamba namba imebadilika, maana yake sio kwamba kiwanja kimebadilishwa. Yaani kiwanja kinaendelea kuwa kile kile, isipokuwa sasa namba ile aliyokuwa nayo, ile namba ya muda ndio inabadilika sasa, inakuwa ni ile namba ya muda mrefu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, kwa sababu kwanza wengi walio ambao wamepewa hizi namba wote wameishajenga. Kwa hiyo hatutegemei kusema kwamba labda wamejenga kwamba labda na nyumba itabadilika. Kwa hiyo kwa maana ya msisitizo, wasiwe na wasiwasi. Inachobadilika ni namba tu, kwamba ilikuwa 10 sasa hivi ni 12, lakini eneo linabaki kuwa lile lile. Kikubwa tunachokihitaji ni picha tatu kwa maana ya mmiliki, lakini pia awe na kitambulisho cha NIDA.
Sasa kama hata hana kitambulisho cha NIDA, lakini wengi wana zile namba za NIDA. Hasa hivyo ndio vitu ambavyo vikubwa ambavyo tunavihitaji.